Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Chibu D Chibu Denga Simba kutoka Mbuga Tandale. Naona hapa bwana kuna video hapa imeweza kupostiwa ya Diamond Platnumz alikuwa akizungumza na haka karembo ka kwenye ndege, kahudumu ka ndege haka.
Where you originally? The other time was coming from. Oh, it's Djibouti, Somalia. Yeah. How is it?
Na watu bwana, yani watu hawataki kabisa kuona Diamond Platnumz akiwa karibu na mtu yoyote jinsia tofauti na yake. Watu hawataki kabisa kwa sababu watu wanaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa kupita pita sana na mademu. Kwa hiyo wanapomuona yuko karibu na mtu, wanapomuona yuko karibu na mwanamke, basi watu wanakuwa mawazo yao yanaenda mbali sana, yanaenda mbali mno. Wanaona kama Diamond Platnumz bwana anaweza akamsaliti Zuchu. Lakini hivi vitu Zuchu anakuwa ameshavizoea. Hivi vitu Zuchu anaona ni vya kawaida. Hivi vitu Zuchu anaona kama da hamna chochote kitakachotokea, ni mawazo tu ya watu ambao wako mbali na Diamond Platnumz. Kwa sababu Zuchu yeye ndio yuko karibu na yeye ndo anamfahamu zaidi kuliko watu wengine wanavyomfahamu Diamond. Unaona bwana, katika swala zima la upendo na mapenzi. Kwa hiyo manake anapoona hivyo alafu watu wanakuwa na mtagi na nini, oh bwana Zuchu njoo huku umuone Diamond Platnumz bwana anatamani mpaka wahudumu wa kwenye ndege. Zuchu anakuwa anacheka tu anafurahi kwa sababu anaamini kwamba Diamond Platnumz ni wake. Ndio maana hata siku ya jana niweza kukuletea video ya wadada fulani walikuwa wakikata kweli kweli kwenye ndege, kata mauno mno, wakikata viuno sana. Sasa watu wakaanza kumtagi Zuchu kwamba bwana Diamond Platnumz alivyokuwa akiwabambia wale wanawake, watu wakaanza kumtagi Zuchu, bwana Zuchu njoo jionee mwanaume wako anavyofanya haya mambo tena jukwaani mbele ya watu. Unaona bwana, lakini Zuchu watu wengine wakasema kwamba wanafahamu kwamba hapo yupo mwanaume wake kazini na akitoka hapo anamshika mkono anaondoka wote kwenda kulala. Hawa wanawake wote ambao wanakata viuno hapo wataenda makwao na wataenda kugombana huko na wapenzi wao. Lakini Diamond Platnumz yeye yupo kazini. Kwa hiyo kama hapo manake yuko safarini, mambo tena ya kuwaza mapenzi mapenzi hapana. So ndio hivyo. Huyu hapa akaja akasema huyu mhudumu mbona kuna namna hivi mbona? Anasema kwamba huyu mhudumu mbona kama kuna namna hivi. Anasema kwamba lakini nimesikia Kiingereza cha kaka yetu jamani, lakini sasa hivi anajitahidi akatoka kule kwenye the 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 the. Anasema kwamba mhudumu kazi kujitongozesha tu. So kama huyu anamuona mhudumu design kama anaanza kujilegeza legeza kwa mwamba. Kama nilivyoambia, kila kitu ambacho Diamond Platnumz atakifanya ili mradi anafanya na mwanamke, basi watu wanakuwa wanahisi kwamba huyu lazima atakuwa mwanamke wake. Unaona bwana, atakuwa mwanamke wake. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba na Kiingereza chake kibaya, with his bad English. Anasema kwamba lakini bado ni mtu ambaye kila siku yuko kwenye private jets. Anasema kwamba yani mahaters, anasema kwamba nyie kazi yenu ni kuumia tu kwenye moyo. Naona bwana kwamba Diamond Platnumz na Kiingereza chake kibaya, lakini kila siku barabara lake ni anga. Unaona bwana, barabara wake ni anga. Harmonize anakwambia helikopta kwake ni kama vile, au private jet kwake ni kama ndege, yani kwake ni kama vile bodaboda tu, kwamba bwana anaitumiaga pale ambapo anaona kwamba nataka niwahi sehemu fulani, lakini sasa kutokana na jamu hizi za barabarani inabidi nifanye kitu fulani ili niwahi kufika sehemu fulani. Kwa mfano kwenye issue ya kwenda pale uwanja wa Mkapa kwa kutumia private jet kwenye ile show ya Yanga alipoenda kufanya show. Kwenye ile mechi ya Yanga alipoenda kufanya show. Unaona bwana, na Harmonize akawa ametumia helicopter, wakamwambia, akaelezea kwamba bwana, mimi helicopter kwangu ni kama boda boda tu. Sema ndo hivyo nakuwa na wahi sehemu fulani, kwa hiyo nitakiwa nipite angani.
Unaona bwana. Na Harmonize pia Kenya kama akaulizwa bwana kwamba we mbona si mtu wa kutumia sana ma private jet na kutuonesha na nini kama ambavyo wasanii wengine wanafanya. Maanake alikuwa anamlenga Diamond Platnumz, sema hawakutaka kumtaja. Harmonize akasema yeye si mtu wa kuposti sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo ya private majeti manini na vitu kama hivyo, lakini waga ni kawaida, anapanda sana kwenda kwenye safari zake mbalimbali. Sema ndo hivyo, si mtu wa kuposti sana. Na akasema sio kitu kibaya pia mtu kuposti, unaona bwana. Lakini kwa upande wake anaona kwamba si kitu cha kuposti sana kulingishia watu kwa sababu bado tunajitafuta. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba damn bad English, ama kweli nyani haoni kundule. Huyu akaja akasema pia kwamba haumjui Mondi, kwamba hamjui Mondi huyo dada kwamba atapita naye chapu. Watu wanaanza kumuonya kwamba huyo dada huyo atakuwa hamjui Mondi huyo. Akaja akasema kwamba bado Kiingereza ni changamoto, analambalamba sana midomo. Anasema kwamba ongea tukusikie mzee baba. Kwa sasa kwamba we hali yako ya Kiingereza ikoje? Akaja akasema pia kwamba bila huyu hamna jamani cha kuzungumzia hapa Tanzania. Anasema kwamba Kishimba anakwambia hakusoma ila kwenye mihela anawazidi hata walosoma. Akaja akasema kwamba Mungu Mondi akiongea English ndo anajirekodi jamani. Akaja akasema pia kwamba anasemaje, amevaa kikuku mguuni. Kwa sasa kwamba huyu dada sijamuelewa. Akaja akasema kwamba mbuti yote huo jamani. Akaja akasema kwamba hakimfai bwana hicho kidada. Akaja akasema kwamba shauri yake. Akaja akasema kwamba anacheza na Simba. We ngoja uje uliwe. Watu wanaanza kumuonya na kumsia huyo mdada, bwana asicheze na Diamond Platnumz. Kwa sababu watu wanapenda dhambi jamani za kujitakia. Wote si wa Tanzania, waongee Kiswahili tu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, tuangalie video.